Refresh.
But of course on the other side tuko na Yusuph Mlela and mie nataka nifahamu hivi unahisi kwa nini mahusiano yako na EBITOKE yanapigwa sana vita huko mitandaoni?
Sijui kwa nini watu wanapiga vita, lakini EBITOKE ni binadamu, ni mwanamke mrembo. Sijui kwa nini, opinion tu za watu, lakini all in all yeye ni binadamu, anastahili kuwa happy and I'm happy too.
Lakini wewe na EBITOKE mnaonekana kuwa na a very strong bond. Nataka nijue mmekuwa kwenye haya mahusiano kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Urafiki wetu sisi una muda mrefu, tangia tuko Zanzibar, ni watu marafiki wa karibu na mpaka sasa hivi ni marafiki na tunaendelea kudumisha urafiki wetu. Mwisho wa siku kitakachotokea kila mtu atajua.
And kila mtu ana mtazamo wake juu ya mtu mwingine. Wengi mitandaoni wanamchukulia EBITOKE kama ni mtu fulani ambaye she's a comedian, hayuko serious, yani ana mambo fulani. And wengine wanapelekea kumponda kwamba hastahili kuwa na wewe na nini. Yani there's so much ambazo zinazungumziwa mitandaoni. Kwa upande wako ni kitu gani alichonacho EBITOKE tofauti na watu wengine wanavyomfahamu labda?
She's humble, mrembo, ana huruma, ananijali, hivyo ananisikiliza
Sasa mbona unasema marafiki? Ina maana nyie sio wapenzi? Kwa sababu kila anachokuuliza unajibu marafiki, marafiki.
kwa sababu ni mahusiano ya kirafiki. She is my friend. Yeah.
Hamna mahusiano yote ya kimapenzi.
Yeah, hatuna
Hamna mahusiano yote ya kimapenzi.
kwa sasa. Tuna furaha, tuna enjoy maisha yetu, hivyo.
Na mnapendana.
Tunapendana marafiki.
Refresh.
Eti EBITOKE, Yusuph Mlela anadai kwamba nyie marafiki, na wewe nakusikia unaongea unasema ni marafiki. Mnaitana marafiki lakini tunaona huko mitandaoni makiss, mnakaa kama wapenzi, mnajiachia. What's up?
Mbona hayo ni mambo ya kawaida, mambo ya kizungu.
Rafiki yako yote unamkisi mdomoni?
Yote si mpaka yule ambaye niko comfortable naye.
Upo comfortable na Yusuph Mlela?
Nipo comfortable naye, nimekwambia nikiwa naye niko safe.
Lakini unahisi kwa nini watu wengi sana wanapinga mahusiano yako wewe na Yusuph Mlela?
Na mimi hiyo siwezi kuiongelea, hiyo hainiumizi. Kama hawajapenda ni wao. Ya watajua wenyewe, lakini mimi I'm happy kuwa karibu naye.
Na kwani Yusuph Mlela ni mtu aina gani kwako?
Ni mtu poa sana, ni mwelewa. Yaani ni mtu wa tofauti kikweli. Kwa hiyo yani hata mimi nikiwa naye najiona kabisa niko safe.
Alafu cha mwisho, hebu mwambie chochote mpenzi wako Yusuph Mlela, una kitu gani cha kumwambia?
Umependeza sana, nakupenda sana, wewe ni rafiki mzuri kwangu.
Yeah. Nakupenda pia, umependeza, rafiki mzuri kwangu.
Asante.
Refresh.